Again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christ Boy underscore ATZ, na moja stori kubwa ambayo nakusogezea right now kutoka hapa BongoMedia1 is all about headline za shabiki wa mtu mzima Ali Kiba kutokea kule nchini South Africa kudondoka kwenye official page ya Facebook ya mtu mzima msanii Trey Songz kutokea kule nchini Marekani na kisha kumwombea kolabo mtu mzima Ali Kiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. E bana, siku 3 zilizopita msanii Trey Songz kutokea kule nchini Marekani Bezweli aliposti picha hii ambayo unaiona right kwenye skrini yako kupitia official page yake ya Facebook, lakini pia akaambatanisha na moja caption iliyosomeka kwamba "I am living, can I live?" Ni moja ya caption ambayo mtu mzima Trey Songz alikuwa akiwauliza mashabiki zake ya kwamba "I am living, can I live?" Lakini pia katika hii posti bana, ilizua gumzo sana baada ya shabiki mkubwa wa mtu mzima Alikiba kutokea kule nchini South Africa kudondoka hapa katika posti na kisha kumwombea kolabo mtu mzima Alikiba, au sio? Lakini pia ye shabiki huyu ameweka wazi ya kwamba endapo kwamba mtu mzima Trey Songz atamshirikisha msanii Ali Kiba katika ngoma yake, anaamini kabisa ngoma hiyo itashinda tuzo ya MTV. E bana, huyo ni shabiki wa msanii Ali Kiba kutokea huko nchini South Africa, by the way, akimuomba msanii Trey Songz kutokea huko nchini Marekani afanye kazi na msanii Alikiba. Lakini kitu ambacho mashabiki wengi wa msanii Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote ni kumtaka msanii Alikiba afanye international collaboration, by the way. Unafahamu ya kwamba msanii Alikiba katika career yake ya muziki amekufanya kolabo moja, lakini pia kolabo yake ni kolabo ambayo ilimshirikisha msanii MI kutokea kule nchini Nigeria, by the way, kupitia ngoma ya Aje Remix. Lakini pia ngoma nyingine ambayo msanii Alikiba alifanya na wasanii wengine kutokea hapa barani Afrika pamoja na mtu mzima Robert Alakeli kutokea kule nchini Marekani ilikuwa ile project ya 18 ya Close the World. Hiyo ndio ilikuwa project ya msanii Alikiba. Lakini tangu kipindi hicho watu hawajamuona Alikiba akija tena na international collaboration. Lakini pia hata malalamiko mengi ya mashabiki wa mtu mzima Alikiba wamekuwa wakivamia peji ya mtu mzima Alikiba kule Instagram wakimtaka Alikiba aachie collab, lakini pia wamekuwa sana wakimvamia meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Chali wakimtaka afanye connection ya msanii Alikiba ili afanye collab na wasanii wengine kutokea huko nchini Marekani. Lakini pia Alikiba amewahi kutajwa kufanya kazi na wasanii wengi wengi akiwemo msanii Ne-Yo kutokea kule nchini Marekani, moja ya kolabo ambayo ilitajwa kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini pia ile kolabo mpaka this time bado haijatoka. Alikiba amewahi kutajwa kufanya kazi na msanii kama Justin Bieber kutokea huko nchini Marekani. Kuna msanii kama msanii Rihanna kutokea huko nchini Marekani. Ni moja ya tetesi ambazo zilimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisia kwamba huenda kolabo hizo kuna kipindi ambapo time itafika na zitatoka, lakini mpaka this time ninapokusanua kolabo hizo bado hazijatoka. So kiukubwa mashabiki wa msanii Alikiba ni kumtaka Alikiba afanye international collaboration kwa sababu wao binafsi wameshaamini uwezo wa msanii Alikiba anapokuwa akiachia ngoma zake mwenyewe. Lakini pia moja ya kitu ambacho Alikiba amekuweka wazi kuhusiana na hizi issue za yeye kufanya kolabo na wasanii kutokea huko nchini Marekani, aliweka wazi ya kwamba yeye hataona poa kufanya kolabo na msanii kutokea nchini Marekani wakati msanii huyo hawezi kuipushi kolabo hiyo, kwa sababu kumekuwa na tabia ya wasanii wengi kutokea nchini Marekani kufanya kazi na wasanii kutokea hapa barani Afrika, lakini anapokuwa amefanya ngoma na wewe anaweza akaipushi ngoma yako kwa muda wa either one week, lakini baada ya hapo ngoma hiyo akaipotezea. Lakini pia unakumbuka kwamba hata kipindi ambapo anafanya collab na wewe, by the way, anaweza akakupost hata kupitia official page yake ya Instagram, lakini baada ya muda utakuta zile picha anakuja anafuta. Sasa hicho ni kitu ambacho kinapelekea msanii Alikiba huenda akashindwa hata kufanya hizo international collaboration, kwa sababu anaamini Unapokuwa unafanya kazi na mtu tarajia kwamba ile collab ije ikupe faida, kwa sababu wewe binafsi unakuwa umeinvest pesa. Sasa unapokuwa umewekeza pesa ya kufanya kazi na mtu fulani alafu ile pesa ikapotea hivyo hivyo bila kurudi, ni kitu ambacho Alikiba naamini kinaweza kikamkata, na hicho kitu tumewahi kukiona kwa baadhi ya wasanii wanapokuwa wamefanya kazi na wasanii kutokea huko nchini Marekani, wamekuwa na push ngoma hiyo kwa muda mchache, baada ya muda fulani ngoma ile wanaipotezea. Na pia unaweza ukafanya collab na msanii kutokea nchini Marekani, lakini hiyo collab isikupe impact kubwa sana. Naamini kabisa ni kitu ambacho Alikiba huenda anaogopa kabisa katika kuwekeza pesa nyingi kwa ajili ya collab, kwa ajili ya hizo collab, anaamua kufanya kazi zake mwenyewe. Lakini imepelekea mpaka mashabiki zake sasa kuona kwamba wanacheleweshwa kwa issue ya Alikiba kuja na hizo international collaboration, mpaka wanaamua kwenda kuwataki peji za wasanii kutokea huko nchini Marekani na kisha kumwombea Alikiba collab, kama huyo shabiki wa msanii Alikiba kutokea huko nchini South Africa, ambapo yeye binafsi ameamua kudondoka kwenye peji ya msanii Trey Songz kutokea huko nchini Marekani na kisha kumwombea collab mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Alikiba. Lakini pia this time Alikiba yuko huko nchini South Africa. By the way, huenda labda akaja na collab kwa sababu tunaamini kule nchini South Africa kuna wasanii wengi ambao ni international artist. Huenda Alikiba akapata connection na kufanya kazi na wasanii wengine kutokea huko nchini South Africa au nchini Nigeria na nchi zingine. Ni kitu ambacho mimi na wewe hatujui, lakini huenda collab zikatokea kwa sababu Alikiba naamini kabisa mtu ambaye anafanya naye kazi ni mtu ambaye amekuwa na connection na mwanadada Seven Moshi bila shaka, na huenda Alikiba akaja akapata hizo collab ambazo mashabiki wengi wamekuwa na kiu kumtaka Alikiba aachie. Lakini pia alishawahi kuingizwa kwenye tetesi za kufanya kazi na msanii Yvonne Chaka Chaka kutokea kule nchini South Africa, lakini mpaka this time hatujawahi kuona ile collab. So watu wakae mkao wa kula kwa sababu huenda siku za mbeleni Alikiba akaja na hizo collab ambazo mashabiki zake wengi wamekuwa wakizihitaji. Lakini kabla mwaka kuisha ni kwamba Alikiba kuna kitu kikubwa ambacho ataenda kurelease, so watu wakae mkao wa kula kusubiri ni kitu gani ambacho kitaenda ku happen. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Alikiba this time anazidi kufanya kazi zake akiwa kule kule nchini South Africa, kwa sababu tayari yupo na producer wake kule, lakini pia yupo na timu yake, mtu mzima Not Yogo, yupo meneja wake Aidan, yupo mtu mzima Tommy Flavour Young King, yupo mpiga gitaa yule Ken Guitar. So naamini kuna kitu kikubwa ambacho anytime kitaenda kudondoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Unatazamo gani kuhusiana na issue ya shabiki huyo kumwambia collab msanii Alikiba kwa msanii Trey Songz kutokea kule nchini Marekani? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Chrisboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.